Yule mganga hakuwa mganga halisi, alianza na mambo ya kutupatupa visenti visenti kwenye barabara, kuchukua nyayo za watoto, nyayo za kina mama na nyayo za kina baba. Vile vile aliendelea kukusanya vinyesi vya ng'ombe, alianza kuchukua na vitambaa sasa vitambara haya ya chakavu ya nguo. Anapoyachukua kumbe anaenda kufanya kama zindiko. Kuna siku tukio lilijitokeza la ng'ombe wa kijana mmoja anaitwa Wawa. Yule ng'ombe alipotea wakati wa mchana. Kumbe yule mganga na shemeji zake walifanya njama za kumchinja yule ng'ombe. Ilipogundulika kwamba walimchinja yule ng'ombe, tuligundua kichwa kimetupiwa kwenye shimo refu. Lile shimo lilikuwa na majitu mengi ndani, madawa kwenye machupa, matambara, alafu na mifupa ya vichwa vya mbuzi ilikuwa vimetupiwa pale. Alipokuja askari kata, tulienda kufanya search pale kwenye ile nyumba ya Bwana Wawa Mpanda. Tulipo search pale, tulikuta nyama za ng'ombe zimetupiwa kwenye shimo la choo. Wananchi wenye yowe waliamua kubomoa. Iliendelea tena, mama mmoja anaitwa Tabu Ramadhani ambaye ni dada yake na Wawa Mpanda. Wawa naye alifika pale kwenye ile nyumba. Alipofika pale kwa dada yake, alifanya mambo yake haya ya kichawi chawi. Alimwibia yule mama nguo ya ndani. Alipomwibia ile nguo ya ndani, yule mama alichukua hatua za kwenda kwenye ofisi ya kijiji cha Makuro. Vile vile alienda polisi. Alipoenda polisi, Wawa alikamatwa. Alipokamatwa akafikishwa kituo cha polisi. Alipofikishwa kituo cha polisi, asi aliomba kwamba ile nguo ipo, nimeiba kweli, lakini nilikuwa na mambo yangu ya kufanyia kama mambo ya kichawi kichawi. Asi ile nguo ilichukuliwa na askari, walikuja kusachi askari, wakaikuta ipo kweli, imefichwa, lakini ilikuwa imekatwa kidogo. Sasa ikafanyika kitu kama suluhu, lakini ile suluhu haikufanikiwa. Askari polisi pale walisema kwamba mkafanyie suluhu nyumbani, kwa sababu hili kitu ni cha kuzungumzia ndani ya nyumba, cha kifamilia. Sasa walipokaa kifamilia, bwana wao alikiri kweli alifanya mambo hayo ya kishirikina kwa dada yake. Basi wazee waliamua kwamba afainiwe ng'ombe kama adhabu ya njuguda ya asili, lakini kutokana na hali hiyo bwana Wawa hakulipa chochote. Basi mambo yaliishia hivyo hivyo jinsi ilivyo. Matokeo yake yule mganga aliendelea na mambo yake haya haya ya kiajabu ajabu haya. Mwezi huu wa 7 tulikuta nyumba inajengwa. Ile nyumba tukauliza ni ya nani? Sasa ile nyumba ilikuwa inajengwa kwenye shamba la bwana mmoja anaitwa Njoka. Sasa tukawa tunaulizana, sasa huyu adui nani kampa kiwanja cha kujenga kwenye eneo hili? Na mtu huyu ni mbaya, shetani, anafanya mambo ya ajabu. Sasa amepewa kibali na nani cha kujenga hapa? Tukakaa vikao, tukaitana, basi ikagundulika kweli mtu yule alipewa kibali na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Makuro, Bwana Jackson Lisu, inje na taratibu za kamati ya huduma za jamii. Yeye alimwandikia barua ya kiwanja kile na kupokea pesa jinsi walivyozungumza pale. Matokeo yake ndio juzi tukafukua mtu pale amefariki kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa bado haijakamilika.
Mimi yule simtambui na simfahamu. Mimi sijamuona na sijui shughuli anayoifanya. Huyu kakaangu aliyekuwa anakaa na mganga, ninavyosikiaga anakaaga na mganga, alinichukulia chupi ya ndani. Tulifanya kesi mpaka mahakamani na kakaangu ni Awazi Ramadhani. Tukamuita kifamilia, kwa nini unafanya hivi? Mbona tunasikia unakaa na mganga? Mbona umechukua chupi yangu ya ndani? Tukamuelezea akakataa, mpaka tukaenda mahakamani, akaenda kuitoa kule. Ndio tukamwambia hivi, acha hii tabia, kama unatumwa na waganga unadanganywa vibaya. Tukakaa familia nzima, akakataa, akaanza kutunyamazia na tukakataa kwenda kwake. Ndio tukaja tukasikia juzi anafanya mauaji. Nililetewa chupi yangu lakini wameikatakata.
Alikuja dokta mmoja anasema yeye ni dokta, kumbe ni jambazi. Alikaakaa ndugu yangu, nikamuulizaje huyu mtu wa wapi? Akasema ni mkoo wangu. Tukambanabana, akaja kuchukua chupi moja ya dada yake.
Nikamwambia mfukuze huyu mtu, akaniambia tutamfukuza bwana. Kumbe hamfukuzi mtu bwana. Akakaa tena akakaa, tukamuita kijamii tumuelekeze ili amfukuze huyu mtu. Tukamwelekeza akasema sawa, lakini wapi? Sasa huyu mtu tulimshindwa, tukamwacha. Ndio maana akaondoka pale akajenga wapi? Akaondoka kwenda Makuro tena. Ugonjwa bado uko hapo hapo. Sasa ushauri niliompa ndugu yangu ulimshindwa. Hata mganga mwenyewe kufika kwangu simfahamu. Kaka yangu alikuwa anafikaga kwangu, leo hafiki. Mke wake hafiki kwangu. Sasa hayo maendeleo gani hayo? Si hakuna. Nashangaa ndio matunda yake yaliyofanywa na huyu mganga huyu ndio alisababisha mpaka sasa hivi hawana ushirikiano wowote. Hata na sisi hatuna ushirikiano wowote na huyo jamaa. Sijawahi kwenda. Nilijaribu kupitia pale siku moja, kumbe wameweka mitego. Nilivunjika mkono, nikakaa miezi 5. Sasa pale nitapata furaha kama ya kwenda pale.
Shughuli nyingine ya uganga mimi sielewi, kwa sababu hata yule mganga mimi simjui. Yule simjui, ila nasikiaga tu yuko na yuko kweli, ila kwa sura mimi sijamuona. Uganga utiba mimi wala sielewi, ilikuwa ni kama jambazi tu. Maana kama ni mganga, mimi mwenyewe mgonjwa ningeenda na angenitibu, lakini uganga wake ulikuwa kijambazi jambazi yule.
Huyu mganga kwa taarifa za viongozi wa maeneo hayo aliingia mwanzoni mwa mwaka, mwishoni mwa mwaka jana katika kitongoji cha Mvae, kijiji cha Migugu ambaye ni kata ya Mudida. Lakini katikati hapa kwenye mwezi wa 7 nilipokea malalamiko kutoka kwa mwenyekiti wangu wa kitongoji kwamba huyu mtu ameanza kujenga kwenye kijiji chetu cha Makuro ambacho ndio kata yangu ya Makuro sasa. Na mimi nilichokifanya nilimuuliza mwenyekiti wangu wa kijiji. Mwenyekiti wangu wa kijiji alisema hajui jambo hilo, lakini mwenyekiti wangu wa chama nilimwambia hebu muiteni kwenye kamati ya siasa kama hili jambo analijua. Lakini baadaye huyu mwenyekiti alikiri jambo hili kwamba analijua, yeye ndiye aliyemkaribisha. Kwenye tukio la kwanza la mama mmoja wa kata yangu ya Makuro kupoteza nguo ya ndani, alimkamata huyu mganga na mpaka walienda polisi. Tukio la pili, ndugu yake alipoteza ng'ombe. Ng'ombe ile aliliwa. Ndugu yake na mwenyeji wa mganga wazi alipoteza ng'ombe, anaitwa Yusufu. Ili tukio liliripotiwa, lakini walienda wakafanya sachi, akakamatwa huyu mganga, akakamatwa yule mganga na zile ng'ombe na zile nyama pamoja na kichwa. Lakini tukafikiri labda mambo yameisha. Lakini tarehe 8 mtu wa kata yangu alipotea, anaitwa Bwana Samwaja. Sasa bahati nzuri yule wa ushirika wa mganga ambaye anaitwa Hango, naye alikuwa ni mkazi wa kijiji chetu cha Makuro. Yule mshirika, baada ya miyowe ushirikiano mkubwa, sisi tulikaa vikao mbalimbali, walau yule kijana alitupa mwanga. Alipotupa mwanga tukampeleka kituo cha polisi Mtinko. Tulipompeleka kituo cha polisi Mtinko, baadaye akafikishwa kwa ofisi ya OCCID. Mwisho wa siku ndio mambo haya yakatokea. Kata yangu imempoteza Bwana Gideon, imempoteza Selemani Huseni, imempoteza na huyo Samwaja Sifaeli Sungi. Mwenyekiti wangu wa kijiji ametoroka baada ya tukio hili, kwa sababu kama nilivyosema kwamba utaratibu wa kuwapokea wageni alikuwa anaujua, na vitimbi vya mganga vimeanza tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Lakini jambo hili la kumpokea mganga na kumpa eneo la kujenga amelifanya mwezi wa 7 juzi, ambaye sasa tarehe 8 mwezi wa 8 kijiji cha Makuro kikaonekana kina mtu amefukiwa kwenye nyumba ya mganga aliyokuwa anajenga makazi mapya. Mwenyekiti wa kitongoji cha hapa amekaimu, na mwenyekiti wa kitongoji cha hapa aliyechaguliwa kabisa na yeye aliondoka kwenye kijiji, kwenye kitongoji, wakakaimisha mtu mwingine. Ile eneo alilojenga mganga kwenye eneo langu aliuziwa na bwana mmoja anaitwa Njoka ambaye ni mtoto wake ameoa kwa huyu mganga. Anaitwa Njoka Ilanda. Kijana wake ndio mkwe wa mwenyeji wetu, mwenyeji wa mganga sasa. Kwa hiyo ina maana ikawa ni kama mganga na yule kijana aliyemuuzia, baba aliyemuuzia hiyo eneo ni watu walio nyumba moja. Na wote walikuwa wanakaa pale kwa mganga. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kampuni, vijana wake wa kazi. Yeye huyo kijana amekimbia, lakini mke wa yule kijana na familia ya yule mganga wote wameshikiliwa na jeshi la polisi. Bwana Hango aliyetusaidia hizi, Bwana Hango ambaye ni mtuhumiwa, kabla ya huyu mganga kumuoa huyu mke, ndio alikuwa mke wa Mhango. Walipoanza ushirika wakaenda kule maeneo ya Kondoa, Yule Hango, yule mwanamke akanyang'anywa na huyu mganga. Kwa hiyo yule mtoto ambaye Hango alizaa na huyu mwanamke ndio aliyefukiwa kule maeneo ya Mbanguma kule. Yule mke ambaye anaishi naye sasa hivi ndio mama ni mjamzito sasa. Kama nilivyokuambia, yani mahusiano haya hayana miezi mingi, ni kama miezi 7 8 hivi. Yani sisi kumtambua kabisa kwamba huyu mtu vitimbi vyake kwanza kuripotiwa, ingawa hajulikani familia yoyote, kwa wanakijiji hapa hajulikani, na ukienda pale kwenye maeneo ya tukio huwezi kuona kwamba watu wanaingia pale. Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda kisiri, ndio haya mambo mengine yanatokea.